Wapenzi watazamaji, hamjambo popote mlipo, karibu tena ili tuweze kuzungumza yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Serikali wameweza kuamua kumjibu kijana machachari Morara Kebaso kwa kazi ambayo anazidi kufanya kuexpose serikali mahala ambapo imeweza kuzembea. Morara Kebaso amekuwa akipita kote nchini ili kuweza kuangalia ile miradi ambayo serikali iliweza kuanzisha lakini haijaweza kufanywa. Kwa hivyo Mr. William Ruto through Dennis Itumbi wameweza kusema maneno haya.
Morara is actually reminding us the tragic events that happened to this country between 2018 and 2022, when a deputy president, having been assured by the programs of government, went ahead and launched several projects that were in the budget. And after launching them, they defunded the projects officially because of political competition. People forgot about the effect of these programs on the people of Kenya, and instead, as a government then, defunded those projects led by our one-time Minister for Interior, Fred Matiang'i, who went, if you go back to your archives, you'll see the videos of him saying, we won't fund those projects. So they officially defunded projects that were already budgeted and programmed under the manifesto of Jubilee then, where the deputy president belonged. So now he's president, and those projects are part of the plan. And I think Morara is doing a good job at campaigning for William Ruto to be president in 2027, because I can assure you all what he has done is put an encyclopedia or a work plan of the programs that William Ruto will have completed by 2027 in their majority. So that then in 2027, I hope Morara will go round and say, I'm sure what the script he will use then, and I can help him with an opening remark, will be, I said this and government did, because government will actually do. I love what he's doing. It is good to put government into account. It is good to put us under account. The only thing is, let him keep it as factual as he has kept it. Let him not go into the gray area of lies, which he hasn't done so far. If he keeps it factual, I love it, because I can assure you those projects will be completed.
Nina imani umeweza kumsikiliza Dennis Itumbi ambaye aliweza kuwasilisha ujumbe wake Rais William Ruto kuelekea kwa wananchi. Kitu ambacho kimeweza kunifurahisha, wame appreciate kwamba Morara Kebaso anafanya kazi nzuri. Unajua, serikali imeweza kulazimika kukubali kwamba Morara Kebaso anafanya kazi nzuri baada ya mitego yote ambayo ameweza kuwekea kijana Morara Kebaso kumnasa, maybe kumuingiza ndani ya serikali, kuteguka. Sote tunakumbuka kwamba juzi Morara aliweza kusema kwamba William Ruto himself called him akimpea kazi akakataa. Wamekuwa wakimwekea vizuizi, mara wanampangia goons waweze kumtwanga. Morara anajua mapema. So wameshindwa cha kufanya, wameamua kuaccept kwamba anafanya kazi nzuri. Now, kuna kitu ambacho Dennis Itumbi hakuweza kukisema. Dennis Itumbi anasema kwamba miradi yote ambayo Morara Kebaso anakagua kote nchini eti kwamba iliweza kufanyika kipindi cha Uhuru wa Kenyatta. Unanielewa? Mr. Dennis Itumbi anasema kwamba William Ruto aliweza kuzindua miradi, Uhuru Kenyatta akamnyima pesa ndiposa asipate kura. Eti kwamba sasa hivi kama yeye president ataweza kufanya hiyo miradi. Sawa, hatujakataa kama Uhuru Kenyatta aliweza kumnyima pesa. Sasa hivi yeye ndiye president tangia 2022. Mbona hakuweza kutangaza kwamba kuna miradi ambayo niliweza kuanzisha haijaweza kufanywa? Ndio ninataka niweze kuanzia. Anangojea mpaka Morara Kebaso aanze kupita pita kote nchini alafu alete excuse. Unajua Ni kana kwamba unapata kwamba mtu ameweza kujiangusha ndani ya mtoni alafu anaanza kujitetea, oh, sijui nini, sikuona vizuri. Eti William Ruto will win 2027. Kuna kitu ambacho Morara Kebaso amekuwa akiexpose corruption, mahala ambapo unapata kwamba pesa ziliweza kutumika kidogo, zingine zikapotea. You know, Dennis Itumbi is now blaming Uhuru Kenyatta for those roads ambazo hazikuweza kumalizwa. Tunaelewana wapenzi watazamaji? Dennis Itumbi anaelekeza kidole cha lawama kuelekea kwake Uhuru Kenyatta. Because Raila Odinga yuko ndani ya serikali, that is why umeweza kusikia Dennis Itumbi hajaweza kumtaja Raila Odinga. Lakini ingekuwa ni kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa opposition, lazima Itumbi angeweza kuhusisha jina lake Raila Odinga ndani. I remember very well, I can tell you ladies and gentlemen kwamba there was a time Uhuru Kenyatta alijaribu kumkataza William Ruto kwamba ngoja kwanza tumalize ile miradi ambayo tuliweza kufungua, then kutoka hapo tutaweza kufungua miradi mingine. William Ruto akaweza kugairi yale ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kumwambia, akakuwa anapita pita kote nchini kuweza kufungua miradi bila mipango. I remember even Uhuru Kenyatta and Fred Matiang'i saying that Bwana Ruto, you are launching many projects zenye hakuna pesa, tutatoa wapi? Saisi Dennis Itumbi anasema eti kwamba pesa zilikuwa zikatolewa, eti kwamba ndiposa William Ruto asipate kura. You know, it is the same way, like now we can say, it is the same way on Friday, date 6th September 2024, the Deputy President Rigathi Gachagua was in Trans Nzoia. Kipindi ambapo alikuwa Trans Nzoia, MCA akaweza kumwambia kwamba Deputy President, ingekuwa ni vizuri muweze kunianzishia barabara fulani ifanyike. Gachagua akasimama akasema kwamba siwezi nikakudanganya eti kwamba nianzishe hii barabara sasa hivi mnipigie makofi, then kwenda hapo mbele pesa zikosekane. Nani atakuja kulaumiwa? Ni mimi. Aliwaambia hivyo ama unataka nikuwekee kanda? Lakini ingekuwa ni William Ruto, vile ambavyo angeomba ile barabara without any planning, angeifungua, then hiyo barabara ichukue 10 good years, wakuje kublame Uhuru Kenyatta. That is the same thing that William Ruto was doing. Anyway, pata kanda yake Rigathi Gachagua jinsi ambavyo aliweza kuomba barabara, akasema kwamba sitaki nifungue barabara muweze kuniona mkora.
MCA umeniomba mambo ya barabara ati wekwe rami hapa. Mimi mambo ya uongo unajua mimi sitaki. Sasa nikija hapa nikwambie nitajenga hiyo barabara ni uongo. Lazima niende kwanza niangalie kama pesa itapatikana, tutume mainjinia ndio nikujibu. Ama mnataka nimdanganye? Mimi hiyo maneno sitaki. I'm a truthful man. Unajua mimi naweza sema iwekwe ndio mnipigie makofi. Alafu nikija next time si mtanipigia nduru? I don't want. What we can do is electricity. Tumekubaliana na governor, hiyo tutafanya. Governor atoe pesa kiasi fulani, REREC through national government through REREC itoe kiasi fulani, tuunganishie nyinyi stima. Hiyo tutafanya. Hiyo ya barabara tutaenda kuangalia. Tutajibu nyinyi next time. Lakini mkinisukuma ni mdanganya, nitamdanganya. Ama mnataka kunisukuma ni mdanganya, itawekwa lami? Mimi sitaki. I don't want to do that.
Umeweza kumuona huyo ni Riggy G ambaye aliweza kusema kwamba mimi sitaki nifungue barabara mnipigie makofi. The same way William Ruto alikuwa anafungua barabara anapigiwa makofi bila ya kuanzisha hizo barabara ziweze kufanya kazi. Sasa hivi anakuja kulaumu Uhuru Kenyatta. Uhuru alimwambia kwamba hatuna pesa za kuweza kuunda hizo barabara, but William Ruto akaweza kuanzisha barabara ili wananchi waweze kumpenda. Sasa hivi ameweza kushindwa kufanya hizo barabara, anasema eti kwamba ni Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuficha pesa.
Na nielewa wapenzi watazamaji. And that's why, ngoja kidogo, and that's why kuna huyu anaitwa nani huyu? Mbona nimesahau? Millie Odhiambo. Kuna huyu mbunge Millie Odhiambo aliweza kujibu Rigathi Gachagua na akamwambia kwamba ulifanya vizuri kwa kuweza kukataa hiyo miradi, kwa sababu ungeweza kuanzisha huo mradi pesa ikosekane, wewe ndio ungekuja kulaumiwa. Naitwa Mabona ama nani? Mbona nimesahau jina la kwake? Millie Mabona. Ningeomba niweze kukusomea kile ambacho aliweza kuandika, ndicho hichi hapa. Aliweza kusema hivi, ladies and gentlemen. Aliweza kusema hivi: I did not support the deputy president Riggy G in the last election since we were in a competition with them for the presidency and he had an acid tongue. If our party were to update our political relationship status now in relation to Kenya Kwanza, we would label it complicated. And if Riggy G were to update his political relationship status with his boss, he will equally indicate complicated. This would mean that if I were to update my political relationship status with Riggy G, I will label it super complicated. I say this so you know what I'm about to say does not mean I'm gravitating towards him. I follow party protocol. They say there are certain things Riggy G does of late worthy political observation. Number one, saying no as a political class says yes. Saying yes is our Achilles heel since we tend to thrive on populism. Many politicians want to be applauded and praised for their actions. We end up overpromising and not delivering. I offer political leadership masterclasses, and one of the things I teach is the art of saying no. Promises in my no sounds simple but very difficult. I rarely make promises in my constituencies, but when I do, I have to know that I have resources for it and give timelines. Sometimes people get disappointed with me online when they present individual cases needing financial assistance and I say no. I'm aware of my own capability and will not say yes just for likes. Anaunga mkono kile ambacho Riggy G aliweza kufanya. Aje, alikataa ule mradi akasema kwamba sitaki niwafurahishe, wacha niende niangalie kama pesa ziko kwanza. The same way Uhuru Kenyatta aliweza kuambia William Ruto kipindi ambapo alikuwa deputy president kwamba tufanye zile barabara ambazo tulikuwa tumefungua hapo awali, pesa zikibaki tutafungua zingine. Lakini William Ruto akafunga masikio, akafungua barabara nyingi kufurahisha wananchi, pesa zikamkosa za kuweza kufanya ile miradi. Anasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alikataa kupeana nini? Kupeana pesa. Sasa hivi yeye ndiye president, si ndio? Alienda International Monetary Fund since last year 2022-2023, akakopa pesa in the name eti kwamba anakuja kumalizia projects. Hizo project zilimalizwa? Hapana. Hizo pesa zilienda wapi? Alafu sasa hivi anakuja kutuambia eti kwamba Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, puzi tupu. Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kukopa pesa last year in the name eti kwamba anakuja kumalizia project. Walipeleka wapi hizo pesa? You know, sometimes wacha waweze kuaccept kwamba wameingia mamlakani, wafanye kazi. Na nielewa? Hawataki kutuambia graft cases ambazo Morara amekuwa akiwaambia kwamba pesa fulani zimeweza kupotea, pesa fulani zimeweza kuibwa, zilienda wapi? Wanataka kuongelea miradi in the name eti kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuchukua pesa. So ladies and gentlemen, continue supporting Morara Kebaso. And let me tell you, eti kwamba William Ruto, do you think William Ruto will win 2027? Eti kwamba Morara Kebaso anapigia serikali kampeni.
Do you think Morara Kebaso is campaigning for William Ruto? According to Dennis Itumbi. According to me, wamekosa kitu cha kusema. Wameamua nao kuweza kuua moyo Morara Kebaso eti kwamba he is campaigning for the government. So unajua wamekuwa wakisema kwamba Morara Kebaso hajasoma, hiyo haijaweza kuzaa matunda. Mara wakaanza kusema kwamba Morara Kebaso is sponsored, haijaweza kuzaa matunda. Tena wameanza kusema eti kwamba Morara Kebaso is campaigning for Ruto. Trust me, 2027 sio mchezo. William Ruto will be the first president to serve for only one term and go home. What is your take, ladies and gentlemen? Do you think Morara is campaigning for William Ruto? And do you think William Ruto will win 2027?